Moja kwa moja kutokea hapa katika kiwanja cha KMC Complex, mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United. Na Simba leo hii mnakwenda kuzindua uwanja huu kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC. Na hao unaotazama ni baadhi ya mashabiki wakiwa wanaingia hapa katika dimba hili la KMC Complex, lakini Simba huu ndio uwanja wao wa nyumbani. Hapa pembeni yangu nipo na shabiki kindakindaki Mama Boko. Kwanza Mama Boko, mimi nikusalimu, shikamoo mama.
Mahaba.
Mbona una furaha sana mamangu?
Na furaha, nipo katika mechi yangu ndio maana nina furaha. Nafurahia mechi yangu leo, siku yangu ya kucheza ndio maana nina furaha baba.
Mnacheza na Tabora United, Tabora ambao unaweza kusema kiasi kikubwa wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao. Hauoni kama labda inakutisha Mama Boko kuelekea mchezo huu, kwa sababu wachezaji wengi Simba hawafahamu?
Yaani kwa mimi kwa mchezo huu wa leo na kwa kikosi cha Tabora kimesajili na mimi nimesajili zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo mimi yani hapa nilipo sina pressure na kikosi changu, sina pressure na wachezaji wangu, naamini kwamba leo litafanyika jambo ambalo la maana, na ndio maana unaniona mimi nina furaha, sina hata stress.
Msimu uliopita mchezo wa kwanza wa Tabora United ulicheza na Azam, kama utakuwa na kumbukumbu, walipigwa 4, baada ya hapo wakajivunja, mechi ikawa imetamatika. Vipi na nyie leo mipango yenu ipoje? Ngapi leo Mama Boko?
Mimi kwa kusema kutabiri labda tutawafunga ngapi ngapi, si unajua utabiri unakuwa huna maana. Ila kwa uhakika nachukua asilimia kwamba leo ni lazima tuwafunge hawa wana Tabora.
Mna striker mpya, unatamani kumuona leo akianza Bwana Ateba Lionel Christian Mbida?
Huyo aloingia huyo natamani kweli leo nimuone mwanangu mwingine huyo.
Sasa yule mwanako mwingine, kwa hiyo ukimtoa Boko huyu Lionel Ateba naye
Na mwanangu nikimtoa Boko nina Mutale sasa hivi.
Joshua Mutale SGR.
Ya ndo.
Lakini watu wanasema kwamba hana madhara sana, anakimbia tu.
Sio kweli. Sio kweli. Labda kwa sababu ni mara moja au mara mbili ndio ameona. Kama tunavyokuambia yani hawajaunganika sana sasa hivi. Ina maana wakishaunganika sana ndio yale mambo mazito mazuri ndio tutayaona. Ila kwa sasa hivi lazima mtu kidogo anakuwa na pressure kuungana ungana na wenzao hawajazoeana, lakini kama akishakuwa tayari kakomaa mle kuzoeana mambo yatakuwa safi.
Sasa Mama Boko, paka timu ije unganike, wapinzani wenu sasa watakuwa wameshafika mbali sana.
Hata kama kuunganika inawezekana kaunganika kwa sababu wale wanacheza, sio kwamba eti wanakuja kwa kuogopa, no. Ni wanacheza, ni hiyo kuunganika tuseme kama yani kuzoeana, lakini kwa nguvu wale wanazo na kwa kucheza wanaweza. Yani wakija kuunganika moja kwa moja ndio ile inakuwa ile ngangali kama wanavyosifia watu.
TV3. TV3. Game on.